Kwanza kwa ushindi, tuambie mchezo ulikuwaje? Mmeshinda kwa mbinde dakika za jioni kama kawaida mnyama.
Kwanza tunashukuru Mungu alhamdulillah, kwa wanasimba wote kupata pointi tatu. Unajua Simba tunavyocheza mechi zetu na timu pinzani, hatusemi kwamba tunaenda tu kuchukua kirahisi rahisi, tunakwenda kuchukua kwa mbinde, na hii kweli tumechukua kwa mbinde. Lakini kiukweli kabisa leo Mungu alikuwa yupo na JKT, kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi, tumekosa nafasi nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi kweli kweli. Leo kama ingekuwa Mungu hayuko na JKT basi ilikuwa tunawapiga hata sita, kwa sababu tumeweza kuprocess mpira muda wote. Yani kipindi cha pili wakati wanarudi tunawaata kimda wote, tuko golini kwao. Kila mchezaji alionyesha umahiri wake. Kwa hiyo imekuja kilichotokea, na tusingepata ile penalti ile sasa ndio inaitwa tulitoa huko kwa wenzetu huko Bukoka, Obubi Mwagaruka, ubaya ubwela kihaya, hiyo tumetoa kule, tumeenda kuwafanya kule. Unajua tulipotoka Bukoba kule zaidi ya misimu mitatu tulikuwa hatujapata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tukafanye ubaya ubwela kule. Tuwapige vya kutosha ili mradi tuondoe ule uteja. Kwa hiyo Mungu amejalia tumepata matokeo.
Umeangalia emotion ya ile nani goli mpaka linapatikana la Simba ile penalty, kwa sababu nimekutana na mashabiki wa JKT hapo wanalalamika kwamba hawajatendewa haki.
Wao kwanza hiyo draw walikuwa wanaishangilia kabla, kama umeona. Ni kutafuta sababu, kwa sababu ile penalti tumeiona ni ya wazi kabisa. Amenawa, imewekwa.
Ilishindikana kabisa kutafuta kwenye ndani ya dakika 90.
Unapokuwa unampushi mtu yesi ndo anajiokoa, asingeshika pale karibu, si ulimuona yuko mtu karibu pale? Mutare alikuwa karibu, sasa angefunga. Huwezi kujua, lakini na Shomari alikuwa karibu. Kwa hiyo ina maana chochote kikiweza kutokea. Huwezi ukapata penalti kama huwezi kumplace mpinzani wako. Kama imechezewa kule, kama ingekuwa ya kupewa ingetolewa huku katikati ya uwanja, refa angesema kule. Kwani nani? Mbona Yanga walipata mechi na Geita kule? Ngoma imepigwa kule karibu ya katikati ya uwanja, mwamuzi kafunika, hadi leo hatumuoni. Unakumbuka hiyo? Au wewe ulikuwa bado Geita kabla hajashuka? Kwa hiyo kama ingekuwa ya kupewa basi ingetolewa tu ile.
Hii ni kisasi sasa kwa
Sio kisasi. Sisi tunacheza, kila timu itakayokuja lazima itupe matokeo. Sisi tunataka ile mlungu shibidu wa kunai kawe pasi, wa pasi aende kunai. Yaani sisi ndo tunahitaji tukae kule kule juu kileleni. Sasa lazima ili uwe kileleni lazima upate pointi tatu. Na sasa hivi tumefululiza sana magoli ya kiza, naye anakuwa matamu, maana watu tunashangilia mpaka tunalia. Sasa yaani furaha inapitiliza kwa sababu unashikilia wewe alafu unafurahi. Kwa hiyo tunafurahi, tumepata pointi tatu, wana Simba wote wamefurahi leo. Kwa hiyo wala haituumizi kwamba tumetafuta, tunaangalia je, tumecheza mpira mzuri uwanjani? Mwisho wa siku tumecheza mzuri. Kama tungecheza mbovu alafu tuna nani kupata tungenyong'onyea. Tumecheza mpira mbovu, hatukuwa na bahati ya kupata magoli kwa mapema, lakini tumsifu yule goalkeeper, sijui goalkeeper achezi hata timu ya taifa, sijui kwa nini mechi ya Simba leo ndo namuona.
alikuwa na golikipa mzuri sana.
Umeona save aliofanya kama nane. Kama nane zile ni za kufungwa. Kwa hiyo man of the match ni yeye.
Yeye ni halali man of the match.
Lazima apate. Kapata?
Amepata.
Lazima apate. Kafanya kazi kubwa, nimpongeze sana kwa juhudi zake, lakini adake mechi zote vile.
Sio ya Simba.
Sio hii ya Simba tu, zote adake vile vile. Sio ile mechi ya kuaidiwa ndo anafanya vile. Kama anataka kucheza mpira na aonekane kama mimi ninavyomsifia, basi mechi zote afanye vile vile.
Au waje unyamani.
Kwa sababu si alikuwepo yule mmoja akadakia mpira nje kule, unakuja akaenda kaudaka, kapewa kadi nyekundu kaondoka.
Idadi ya magoli inazidi kupungua kwenu.
Umeona?
Tumeona mara mwisho ameshinda magoli 5, leo goli 1. Tutegemee kuona hii tena au itaongezeka?
Unajua tumetoka Bukoba, hali ya hewa tofauti, tumekuja mechi tatu tunacheza. Sio watu wa kulalamika, ndio maana unaona hata rotation ya kikosi kinabadilika. Hatulalamiki, sijui tumepangiwa, lakini bado hapa tunakaa. Kesho kutwa timu itaondoka tena, tunaenda kucheza mkoani tena Bukoba mbali. Umeona kama sisi tumerudi jana kutoka Bukoba, kuna wengine wamerudi leo. Leo hata uwanjani wameshindwa kuja, wamechelewa, ina maana. Kwa hiyo ina maana lazima tutakuwa na. Kwa hiyo usitegemee kwamba tunapotoka kucheza hapa baada ya siku tatu tena au mbili na nusu tukacheza, ukategemea tutapata hapo Nani ile ile. Leo tumekosa tu lakini tumeshinda. Magoli hayawezekani kwa sababu Simba ndo timu ambayo ina migoli mingi kuliko timu yoyote. Tuna magoli mengi kuliko timu yoyote.
Clean sheet.
Tuna magoli mengi sana kuliko timu yoyote. Kwa hiyo ina maana na tuna magoli ya kufungwa madogo kuliko timu yoyote. Kwa hiyo ina maana tunajitamba ikipungua kwenye kufunga, lakini yale tulionayo yanatosha. Kwa hiyo tutaendelea. Yoyote atakayoingia vibaya basi tunakwenda kwa shangazi ya mtu Singida. Tarehe 28 tutakuwa Singida kule. Kwa hiyo balaa litakuwa zito sana.
Mchezo wa pili unamuona Elie Mpanzu akicheza lakini sio kwa dakika 90 zote. Ulipata nafasi ya kumuona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera na leo tena umemuona. Vipi kwa namna ambavyo umemtazama kwenye mchezo wa leo?
Kasi yake kubwa kubwa, na amekuja hapa kivyovyote, bado ana muda tena wa kutreni na timu ili mradi afanye vizuri. Lakini umeiangalia mashine moja kali sana, haijawahi kutokea hapa nchini. Kwanza mfupi, alafu ana fiziki vizuri miguuni, miguu safi kabisa, lada kichasambi. Wewe mwenyewe wakati namtaja tu umeona ana kasi ya ajabu kabisa. Kwa hiyo wakikutana na Elie Mpanzu hapa na nini, kwa hiyo balaa zito. Simba haina mchezaji mmoja kama kaunka ukamtegemea huyo huyo tu. Hatuna Simba.
Haiwezekani.
Simba kila mchezaji mzuri. Leo unajiuliza Barua yuko wapi? Lakini bado na yeye ni mkali sana.
Golini mbona mnamtegemea Kamara tu golini? Hatuoni rotation ya golini.
Kamara si ndio kaje sasa hivi kimataifa? Kawaida golini.
Kwani rotation?
Kawaida golini sawa sawa, anakaa mmoja kwanza, mzunguko wa kwanza ukishaisha, sasa utamuona mwingine.
Kwa hiyo Manula tutegemea kumuona mzunguko wa pili.
Kwani goalkeeper yuko Manula peke yake? Si wako wengi bwana, mbona we Manula au mchumba wako?
Sasa
Mbona wewe unasema Manula tu, mchumba wako nini? Simba ni makipa wengi bwana.
wapo wengi ndio.
Wewe unakimbilia Manula, tumuone Manula, Manula vipi?
Leo sasa alikuwa bench jamani.
Hussein Abeli umsemi.
Alikuwa bench leo. Alikuwa bench.
Sasa mbona unasema nani? Unatakiwa useme kila mtu. Yule goalkeeper kaja mpya. Kwa hiyo hii sasa hivi lazima mzunguko wa kwanza ukishaisha, mchumba wako anaweza kudaka labda ikiwa bado mechi mbili. Mechi mbili tutampa mchumba wako. Kwa hiyo ina maana weka unataka mchumba wako akae golini, usiwe na wasiwasi. Atakaa tu, lakini sasa hivi kwa kuwa tunataka pointi tatu kila sehemu, sasa hivi muache Musa Kamara, Spider-Man, Master anaruka utafikiri nini?
Aache kwanza.
Kwa hiyo yule ndo naniu balaa litakuwa zito. Kwa hiyo wewe furahia na naniu.
Salamu. Samahani, naomba kuuliza swali moja. Mashabiki wa Simba wengi wamelalamikia juu ya KMC kufanya mazoezi katika uwanja huu leo asubuhi. Wameona sio kitendo cha kiungwana. Lakini maneno mengi.
Kimataifa kawaida golini.
Kwani rotation?
Kawaida golini sawa sawa, anakaa mmoja kwanza, mzunguko wa kwanza ukishaisha, sasa utamuona mwingine.
Kwa hiyo Manula tutegemea kumuona mzunguko wa pili.
Kwani goalkeeper yuko Manula peke yake? Si wako wengi bwana, mbona we Manula au mchumba wako?
Sasa
Mbona wewe unasema Manula tu, mchumba wako nini? Simba ni makipa wengi bwana.
wapo wengi ndio.
Wewe unakimbilia Manula, tumuone Manula, Manula vipi?
Leo sasa alikuwa bench jamani.
Hussein Abeli umsemi.
Alikuwa bench leo. Alikuwa bench.
Sasa mbona unasema nani? Unatakiwa useme kila mtu. Yule goalkeeper kaja mpya. Kwa hiyo hii sasa hivi lazima mzunguko wa kwanza ukishaisha, mchumba wako anaweza kudaka labda ikiwa bado mechi mbili. Mechi mbili tutampa mchumba wako. Kwa hiyo ina maana weka unataka mchumba wako akae golini, usiwe na wasiwasi. Atakaa tu, lakini sasa hivi kwa kuwa tunataka pointi tatu kila sehemu, sasa hivi muache Musa Kamara, Spider-Man, Master anaruka utafikiri nini?
Aache kwanza.
Kwa hiyo yule ndo naniu balaa litakuwa zito. Kwa hiyo wewe furahia na naniu.
Salamu. Samahani, naomba kuuliza swali moja. Mashabiki wa Simba wengi wamelalamikia juu ya KMC kufanya mazoezi katika uwanja huu leo asubuhi. Wameona sio kitendo cha kiungwana. Lakini maneno mengi.